Atakupa mabustani ya peponi, mabustani ya peponi, mabustani ya peponi yapitayo mito mbele yake.
Ehe, ati nini? Ehe, ehe, mbele yake. Unaona eh? Muhammad anaambiwa Mungu atakupa, wewe unasema akupewa. Tukusikize wewe, tusikize Mungu. Qur'ani pia imeeleza Waislamu pia wamepewa 43:68. Kisha mimi nirudi kwa Wakristo sasa, nianze kukarabati maandiko yao sasa. Soma hiyo kwanza,
43:68 nasema,
wewe sikiliza hapo, enda haraka haraka.
enyi waja wangu,
Mungu kwanza anasifu Waislamu, anasema enyi waja wangu,
enyi waja wangu mlio wazuri,
enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliamini aya zetu na walikuwa
Ehe, ehe, eh,
Waislamu kamili,
wale waliokuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini peponi,
Mungu anasema Waislamu ingieni peponi nyinyi.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Unaona sasa. Sasa hiyo ni Waislamu peponi. Je, Wakristo wanaweza onja harufu ya janna hata kidogo? Mungu anasema ni haramu kama kula nyama ya nguruwe Mkristo kuingia janna. 5:72 Qur'ani. Soma hiyo. Kisha ukiarishe Qur'ani nyingine pia tusome.
5:72.
Soma hiyo.
Iko iko mwalimu, dawa iko iko, uji ni mengi leo ya kupanda.
Soma hiyo. 5:72. Wakristo wanaodai Yesu ni Mungu, sikilizeni sasa, janna ni haramu kwenu, yaani ni kama bangi na polisi.
Inasema
Soma hiyo.
5:72 nasema, bila shaka wamekufuru
Inasemaje? Kwanza Mungu anaanza ku identify title ya Wakristo. Bila shaka wamekufuru wale waliosema,
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
wale wanaodai Mwenyezi Mungu ni Yesu kama Ndacha na huyu. Ehe.
na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli,
Mnakotiwa kwanza maneno ya Yesu, anasema enyi wana wa Israeli. Hakusema Wakristo. Yesu atambui Wakristo, anaongea na wana wa Israeli. Endelea.
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Enyi wana wa Israeli. Ehe. Unaona, endelea. Kama hao wanamshirikisha Mungu pamoja na Yesu,
hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
ati nini?
Hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo,
Unaona ni haramu Mkristo kuingia peponi.
na pahali pake patakuwa ni motoni.
Unaona sasa, moto tu. Mtume naye anasemaje? Soma hiyo Qur'ani sura ya 84 aya 22. Mtume Muhammad anasemaje? Yeyote yeyote awe
Sallallahu alaihi wasallam.
Nasema
Yahudi, soma hapo.
na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mkononi mwake,
Ehe, Mtume anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
hata anaonisikia yeyote katika umma huu,
hatonisikia yeyote katika umma huu, awe ni Myahudi kama huyu sasa, au Mkristo kama huyu, kisha
Yahudi au Mkristo, kisha akafa bila kuniamini
akafa bila kumwamini Mtume Muhammad,
yale niliyokuja nayo,
akafa bila kuamini yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad, ehe, isipokuwa hao Wakristo na Wayahudi.
isipokuwa atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni.
Wapi? Ati nini?
Atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni.
Ehe, wapi? Kumbe uko memba kule Jehannam, kisha unakuja kukaa hapa.
First class kwanza, first class.
Silimu sasa, silimu kwanza. Kisha Yesu Muhammad ashawaeleza hao wanaenda motoni, na wewe unasemaje? Kwa wanaponya kwa jina lako, wanatoa pepo kwa jina lako, na wanatupigia kelele kila Jumamosi na Jumapili. Wewe sasa toa verdict. Muhammad tayari ashatoa yake, yako na 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo nasema
Mimi nakugonga vizuri, madevu una usiku kwa harusi, hamna shida, stress tu hiyo. Silimu my friend. Ndacha kule anapigia email kanisa, piga email zote, lakini hapa haki itasimama tu. Soma hiyo 7:21.
7:21 kitabu cha Mathayo, si kila mtu
Enda ueleze. Sikiliza, Yesu anasema sio kila mtu.
aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea, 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 endelea.
Wengi
Sasa Yesu anasema wengi katika Wakristo, wengi watakuja Kuja kuenda kwa Yesu siku hiyo, wakisema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Kila Jumamosi wanasema wanafanya unabii kwa jina la Yesu. Endelea.
Kwa jina lako kutoa pepo,
Kila siku wanasema pepo toka kwa jina la Yesu. Endelea.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Kwa jina lako wanasema.